J Dala.
Junior Beat.
Haiwezekani unitese
Hiyo hata hiyo sio kiwalani. Nifanyie kazi hata sasa hivi, akija mjibu tu sikupendi basi inatosha.
Nitafikiria wala usijali.
Kufikiria kwa kweli. Haya, mimi wana shauri langu moja tu. Mtu asiponielewa ndo basi majuto kwake. Afu ushapigwa chini huko ndo nakuja, oh, shoga yangu sijui na nini nini na nini na nini. Sitakushauri tena.
Usijali shoga yangu, tuko pamoja.
Ya, ndio hivyo. Na asante kwa taarifa.
Haya shoga yangu, acha mimi niende nikuache.
Hautasubiri hata chakula.
Amna, nimeshiba.
Okay, na mimi ndo bado namalizia malizia zangu vyombo hapa.
Okay, mimi nakuacha kwanza.
Sawa, kwa heri na salamu nyumbani. Mtoto ameingia cha kike maana. Tajua kwa kuonesha. Yaani lazima niwaharibie ya mahusiano. Hawezi akaolewa mbele yangu, hapana. Inabidi huyu mwanaume mimi nimchukue. Yeah. Niishi naye. Siwezi nikakubalia yule mbele yangu. Lazima niboronge sehemu zote mbili.
na mawazo mengi, wakati mimi wako, wakati mimi wako, wako. Nataka tuvishane pete mbele ya watu wengi, kisha tule viapo, kisha tule viapo, viapo. We peke ushaniweza, ndo maana nakudekeza, staki hata kukupoteza, nisije baki mwenyewe. Ukivaa unapendeza, macho unayalegeza, nashindwa hata kueleza ninavokupenda wewe. Si unajua nakupenda, ndo maana sifurukuti. We ni kipa midifenda, we ni asali na mindo nyuki. Kikubwa ninachopenda, uvae shela nivae suti, tuwakomoe wambea, tuwaumize wenye chuki. Na ochakola obe, na ochakola obe, na ochakola obe, obe wana bolamu. Na osobola obe, na osobola obe, na osobola obe, obe wana bolamu. Inashikyongwa misao eya yabo yabo sutwa
Mtoto amekubali. Do. Siamini macho yangu jamani. Oh. Nimeshakusikia, asante kwa kunipenda. Nisiwe mgumu kujibu, na mimi naweza kusema nakupenda pia, lakini sitaki jioni. Oh.
omanye bina oondae hongeshi momona. Baby you are so much ginger, oh. Sherino onga mauta kamwele watola bonga eh.
Omotoma ni mopika tokeke bawabongwano bakomba loteke ajuma ine wole na omena matete sherisha na bonite makete bota mwana tomini atete raimo na ochakola obe na ochakola obe na ochakola obe obe iwana bolamu na osobola obe na osobola obe na osobola obe obe iwana bolamu.
New Sound Records.
Echo. They call me J Dollar.
Junior Beats.
Haiwezekani unitese na mawazo mengi wakati mimi ni wako, wakati mimi ni wako, wako. Nataka tuvishane pete mbele ya watu wengi, kisha tule viapo, kisha tule viapo, viapo. We peke ushaniweza, ndo maana nakudekeza, staki hata kukupoteza, nisije baki mwenyewe. Ukivaa unapendeza, macho unayalegeza, nashindwa hata kueleza ninapokupenda wewe. Si unajua nakupenda, ndo maana sifurukuti. We ni kipa midifenda, we ni asali na mindo nyuki. Kikubwa ninachopenda, uvae shela nivae suti, tuwakomoe wambea, tuwaumize wenye chuki. Na ochakola obe, na ochakola obe, na ochakola obe, obe iwana bolamu. Na osobola obe, na osobola obe, na osobola obe, obe iwana bolamu. Inashikyongwa misao eya yabo yabosutwa omanye bina
Tabu yetu
Ongeza
oondae onge shimomona.
abe naongeza dawati
nini?
ngisalina anabiwe.
Baby you are so much ginger, oh.
Haina shida, haina shida. Ndio nimetoka toka hivi nakuja nakuja. Lakini Fasto na wewe, kwani kuna nini? Haya.
Yeah, so nishawaambia wazazi nyumbani tayari. Esther, karibu.
Habari zenu?
Tuko sawa, habari yako?
Nzuri naona.
Yeah, tupo. Tuko sawa.
Kweli jamani.
Mambo anasemaje?
Mambo hapo sawa.
Kimya sana mbona siku hizi?
Ah, nipo tu. Nipo sana.
Sasa hivi nakupigia simu upokee simu zangu.
Hakuna, sema tu nilikuwa naumwa, nilikuwa mgonjwa mgonjwa.
Esther,
Si unasikia hata sauti yangu.
ndo umo afu ukose kunipa taarifa.
Nakumbuka kama sijasahau, siku kama tatu zilizopita hapo nilipata kwamba naumwa, akaniambia oh, sijui ni magonjwa ya kitoto ya wanawake si ndio?
Mhm. Mm.
Ndio hivyo kabisa.
Okay, pole sana.
Asante. Shoga, mbona huongei?
Ongea nini kukuona tu.
Ndio mshakuwa pamoja au?
Yeah, bila shaka Esther, nimekuita nikutambulishe binti Najua nilikuwa bado sijakwambia.
Mm.
Na ushauri ambao ulinipatiaga niliusikiaga, lakini kama nilivyokuambiaga moyo ulishindwa kuvumilia.
Mm.
Kwa hiyo nilimueleza binti hisia za moyo wangu.
Mm.
Na binti huyo hapa ndo Esther. Na kuna taarifa ambazo uliniambia ambazo hazikuniingia vizuri.
Taarifa gani hizo tena?
Kuna taarifa nilizosikia, ushauri niliosikia lakini niliufanyia kazi.
Mm.
Baada ya kunieleza tabia za binti, kwamba sio binti mzuri, sijui tabia zake ziko hovyo, mara nisiingie naye kwenye mahusiano.
Siku hiyo
Yeah.
ndo nilivyokuambia.
Ndio. Kwa unabisha.
Mm. Mm. Umeanza kuchanganya mada.
Esther unabisha.
Yaani hapa umeanza kuchanganya mada kabisa.
Wala hata hamna, wala mimi sichanganyi mada.
Mm.
Mimi sichanganyi mada.
Acha hivyo, acha kuchonganisha marafiki.
Alafu wewe mwanamke,
Ulikujaga ukaniambia kwamba unampenda binti.
naomba unisikie.
Unasikia? Nikupe sifa za binti. Nikakwambia kwamba mimi sifa za binti sizifahamu. Mm. Yeah.
Esther, kwa leo unaniambia haya kweli?
Mm. Mm. Mm.
Nilikuja kwako ukaniambia kwamba binti sio mwanamke mzuri, mara tabia zake ni za hovyo.
Hapana, sikuongeaga hiyo neno, acha hivyo. Acha chonganisha hivyo.
Lakini pia binti kuna taarifa ambazo alinipatia.
Aziongee taarifa gani?
Hiyo ni kweli, kuna taarifa ambazo ulinipatia ukaniambia sijui huyu kijana sio mzuri, sijui anaweza ananipotezea muda, kwa hiyo niachane naye, nisimkubali, nisiingie naye kwenye mahusiano.
Mm. Maana haya ndo mapenzi yenu. Haya ndo mapenzi yenu au?
Sikiliza nikwambie mwanamke.
Hapana, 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 sio hivyo.
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Siwezi kusikiliza maneno ya hivyo.
Hivi inakuwaje watu wawili wote waongee neno moja?
Huu ni uchonganishi kwa sababu hapana, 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 hapana.
Usiniambie hapana. Mimi nina ushahidi.
No, mimi sijawaelewa, sijawaelewa.
Sikiliza, sikiliza. Naomba unisikie.
Ushahidi gani?
Mimi nina ushahidi.
Ushahidi gani?
Vyovyote ambavyo tuliongea siku ile.
Ushahidi gani?
Sikia.
Hmm?
Vyote ambavyo tuliongea siku hiyo, mimi na voice ambazo nilizichukua.
Onesha. Aya, iplay hapa tusikie.
Mbona
Hii voice.
Iplay aisikie, iplay aisikie,
No, iplay tusikie. Yeah.
unajiaminia nini Esther?
Najiaminia kwa sababu sikusemaga hayo mambo.
Wewe mwanamke sio mwanamke mzuri.
Hapana.
Haki ya Mungu.
Okay, labda unaweza ukaniona sio mzuri kwa sababu ndio ushapendana na rafiki yangu.
Najutia sana, najutia sana kuwa na ukaribu na wewe.
Iko hivyo. Eh. Kwani unanilisha au?
Lazima nikwambie, sio kwamba nakulisha au vipi.
Unanilisha au? Au nilishi?
Najutia kuwa na ukaribu na wewe. Ngoja ni play audio. Okay. Naenda ku play audio kila mmoja aweze kusikia.
Play tusikie.
Bebe, huyu mwanamke huyo sio mwanamke.
Yeah, play. Eh, sio
Mimi nakwambia.
weka asikie, weka tu asikie,
mwanamke. Kwani ushaisikia au?
basi subiri tutasikia.
Okay, kama mmenieditia vyenu mtajua.
Tulia, tulia, tulia. Afu wewe mwanamke wewe mwanamke, usinichukulie poa, sawa?
No. Na usinichukulie poa.
Usinichukulie poa.
Na wewe vile vile usinichukulie poa.
Oho. Tuko kwenye umati wa watu saizi.
Yeah, tutazimwaga tu.
Naweza nikakuaibisha.
Tukaibishana wote.
Haya, sawa.
Eh.
Haya, poa. Ngoja ni play audio hapa. Okay? Audio yenyewe ndio hii.
Mm.
Alafu ole wako uniambie hii sauti sio ya kwako.
Tusikilize kwanza.
Haya, poa.
Ile siku nilikushauri yako ukasema yeye umesikia na huwezi ukamtongoza kwa sababu umesikia ambacho nimekwambia. Sasa leo nimesikia kwamba umeenda kumtongoza. Hiyo ni kweli au?
Nani alikwambia taarifa hizo?
Nani aliniambia?
Hey.
Wewe unijibu kwanza, afu nitakwambia nani aliniambia.
Ila but kuna shida gani mpaka yamekuwa hivyo? Mbona kama umeanza kuchange mood?
Sijachange, mimi nauliza tu. Nashangaa sana kwa sababu kama umeweza kwenda kumwambia basi utakuwa umeniongelea hata mimi.
Unajua mwenyewe kuwa mimi nampenda, so niliamua kufunguka.
Kumpenda mtu haijakatazwa, lakini hebu elewa watu. Mtu unaposhauriwa unaelewa. Ukishaambiwa huyo mtu ana tabia nzuri, achana naye. Kwani
Sauti ya nani hiyo Esther?
Okay, nadhani hapo sikuongea kibaya. Mimi niliongea tu gisi naona.
Yeah, unachoongea ni kweli, but kuongea kibaya.
Yeah, niliongea
Shogangu, we ni mnafiki,
Ulishindwa kuvumilia
mimi niliongea gisi niliona.
we ni mnafiki, we ni mnafiki.
Gisi na kuonaga binti. Kwani hii ni siri?
Hii sauti ni ya kwako, hii sauti ni ya kwako.
Okay, ni ya kwangu nimekubali sijabisha. Kwani hii ni siri? Yanayoongeleka hapa ni ya siri?
Sasa ni
Au?
Yaani mimi na
hivi.
Hayapo kwako?
tabia mbaya, mimi na tabia mbaya.
Aya, sikia.
Hayapo kwako?
Wewe mwanamke.
Nauliza kwanza unijibu wewe mwenyewe.
Hayapo hayo, hayapo, hayapo.
Hayapo kwako?
Wewe
Mimi sina hiyo
Huyu
mwanamke wewe.
tabia,
mwanaume anataka kutuchonganisha
Oya,
mimi sina hiyo
ndugu
oya.
tabia, mimi sina hiyo tabia.
yangu, acha hivyo.
Wewe mwanamke, naomba unisikie.
Nikusikilize nini?
Kumbe ndo za kwako hizo.
Mnafiki mkubwa.
Leo nimeshukuru sana kukufahamu.
Wewe ndo mnafiki, wewe ndo mnafiki.
Mimi siko mnafiki.
Ulitaka kunikosesha penzi ambalo nilikuwa nalihitaji. Nilikueleza kuwa huyu mwanamke mimi nampenda, Kwa moyo mmoja. Nia yako ilikuwa ni kitu gani?
Mimi sikuwa na nia mbaya kwa sababu huyu ni rafiki yangu na siwezi nikamwongelea vibaya. Uchonganishi wako tu.
Sauti yako ndio imeshasikika.
Mbona wewe ndio umeniongelea vibaya?
Okay. Hapana, nilikuwa nasema sifa zako.
Ulikuwa unamshawishi hivyo kwa nini sasa?
Jamani. Mtu wa watu.
Aka nilikuwa namuonesha, sikuwa namshawishi na sikumwambia tiko usinitongoze au simpendi. No, sikumwambia hivyo.
Oya, oya. Sasa ni hivi.
Shoga yangu nimekufahamu kweli, nimekufahamu. Nilikuwa sijakufahamu.
So hivyo ndugu yangu, hapo anataka kuchonganisha huyu.
Hapana.
Anataka kuchonganisha huyu.
Hapana, ni wewe.
Anataka kuchonganisha huyu.
Ah ah.
Yaani wanawake huwa tunavurugana kwa kitu kidogo.
Hey.
Mimi siwezi penda tuvurugane kwa sababu ya mambo madogo kama haya.
Hapana, wewe ni mchonganishi.
Haki ya Mungu, siwezi penda tuvurugane kwa mambo madogo kama na haya.
Wewe ni mchonganishi.
No.
Siwezi nikawa na shoga kama wewe.
Hapana shogangu, tusiharibu ushoga kwa sababu ya haya mambo ya kijinga ya huyu mwanaume.
Ah ah. Hapana. Mm-mm. Yaani wewe ni mchonganishi kweli.
Kesho kesho yake mtaachana hapa.
Sikia nikwambie Esther.
Napata aibu.
Esther, naomba unisikilize.
Mimi siwezi nikakusikiliza, niachie zako.
Naomba unisikie.
Shogangu.
Usiniambie kwamba kesho mimi na yeye tutaachana kwa sababu nia yangu sio mbaya kwake.
Mimi nikwambie tu shogangu we. Huyu mwanaume asikutishe.
Huyu mwanamke nimempenda kwa moyo mmoja.
Okay, nadhani unampenda lakini sio sababu au suluhisho ya kusema kwamba tuharibu urafiki.
Mbona ongea sana wewe?
Hapa ni
Wewe ni mnafiki, mimi siwezi nikawa na shoga kama wewe.
Alafu wewe.
Yaani wewe ni mnafiki.
niache tafadhali, niache kabisa.
Oho. Oho.
Wewe ni mnafiki sana.
Sasa ni hivi, maombi yako sijui kesho kesho kutwa tutaachana, hatuachani. Huyu mwanamke mimi naoa.
Okay, oaneni.
Wewe endelea na huo usutwa wako sijui nani nani.
Nyie sio wa kwanza. Ona, wewe sio wa kwanza kuona, utakuwa wa mwisho.
Endelea mama we. Sisi tumependana, tunaoana.
Wewe sio wa kwanza, utakuwa wa mwisho.
Alafu usishangae utapewa barua ya mwaliko. Mimi nakwambia haki ya Mungu.
Barua na nani aje kwenye mwaliko wako wewe?
Na huwezi kuja.
Mwanaume mnafiki kama wa kike.
Huwezi kuja. Mimi nakwambia huwezi kuja.
Mwanaume
Na
Hawezi kuja sasa, atasikia
mnafiki, mnafiki,
siwezi kabisa.
aibu.
mnafiki.
Alafu ole wako
Atasikia aibu.
Achana huyu mwanaume shoga yangu, achana huyu mwanaume.
nikusikie tena. Ole wako nikusikie ukiongelea tena kuhusu maisha yetu, sawa? Mimi sijapenda hiyo tabia. Alafu mwanamke kuliko kujishusha unajifanya sijui mimi.
Ndugu yangu, achana huyu mwanaume.
Wewe mwanamke wewe. Alafu sauti yako unayo, mimi nitakupeleka polisi wewe.
Yaache yapite tu ndugu yangu, yaache yapite na maji haya.
Yaani anajifanya kama vile yani anajua kuongea
Oho.
Yaache yapite shoga yangu.
sana.
Mwanadamu inabidi unajishusha.
Ameongea, okay, voice ni ya kwangu na kama haya mambo ambayo nimeyasema huku voice yamekuchukiza, nisamehe.
Mambo ambayo nimeyasema kwenye voice, kwenye voice.
Lengo lako ilikuwa kuniharibia mimi.
Shoga yangu nisamehe.
Ndio ilikuwa lengo lako.
No, si ndio hivyo. Labda mimi sikuwa nasema kwa nia mbaya, nilikuwa nasema tu kwa utaratibu tu, yani njia nzuri niseme hivyo.
Kwa nini sasa uliongea hivi?
Si ndio maana nakwambia kama ya mambo yamekukwaza, mimi nilichukulia tu easy tu, unasikia?
Kweli mimi na tabia mbaya.
Kama ya mambo yalikukwaza, unisamehe.
Mimi nikuvumishia wewe uko na tabia mbaya unaweza ukajisikia aje?
Haya, nimekubali basi na tabia mbaya. Nisamehe, sitarudia tena. Nisamehe haya mambo yaishe. Nihurumie ndugu yangu. Mimi sio wa kwanza.
Kwa ndo umeshuka sasa. Ndo umeshuka eh?
Nisamehe.
Ndo umeshuka?
Nisamehe shoga yangu.
Nakuuliza ndo umeshuka?
Sikuwa naongelea kiubaya, wewe ndio umeenda kuongeza huko.
Kiubaya vipi? Ina maana wewe hujagundua kosa lako au sio?
Sikuongelea kiubaya. Nimegundua kosa langu kwa shoga yangu.
Ni kosa gani?
Lakini sio kwako. Wewe umeenda kuchonganisha mambo mabaya, unataka tu tuvurugane yani.
Ah, wewe mwanamke. Mimi hata akikusamea huyu, hatuachani na urafiki unaishia leo leo.
Hauwezi ukaishia kwa ajili yako.
Unaisha, mimi ndo nasema.
Haujui kwenye tulianzianaga, haujui kwenye tulikutana naga.
Wewe uwe rafiki yake, mimi nitakuwa mume wake. Ole wako.
Okay, ukishamuoa sawa, haujamuoa, huyu ni besti wangu kufa na
Mguu wako huo ukifika kwangu, haki ya Mungu mimi nitaukata. Wewe subiri, mimi sina
Yaani mimi mambo
kuzikana.
kuambia.
yangu siwezi nikakwambiaga tena.
Shoga yangu nisamehe. Nisamehe shoga yangu, achana na mambo ya wanaume. Siku zote mambo ya wanaume huwa hayajengi. Unaona, ni kubomoa tu urafiki wa watu, ndoa za watu na nini na nini.
Huyo mwanamke huyo, huyo mwanamke.
Nasikia shoga yangu. Nihurumie, nisamehe shoga yangu.
Wewe una nia mzuri na haya mahusiano.
Nisamehe shoga yangu.
Bebe, naomba umsamehe. Msamehe, lakini sidhani kama urafiki wenu utaendelea. Mimi nakuruhusu fanya hivyo. Lakini kaa mbali na huyo mwanamke.
Nisamehe shoga yangu. Nisamehe, nisamehe shoga yangu, nisamehe. Nisamehe shoga.
Nakusamea ila huu rafiki hawezi ukaendelea.
Hapana shoga, usiseme hivyo.
Simama.
Hapana, nisamehe shoga.
Simama. Rafiki hawezi ukaendelea.
Nisamehe shoga yangu.
Kwa
Nishakubali nimekosea, nisamehe.
Yaishe basi.
Haya, mimi naweza nikaenda.
haya, unaweza kwenda. Haya, ondoka.
Nimeshukuru kwa msamaha wako.
Ondoka mama we.
Loteke ajuma ine wole na omena matete sherishena bonite makete bota mwana tomini atete Raimo na ochakola obe na ochakola obe.
Kola obe iwana bolamu na osobola.